Hashtag baki na sisi.
Ndugu mtangazaji, majina yangu naitwa Shamba Kubwa Longido, ni mkazi wa wilaya Mvomero, kijiji cha Wame Sokoine. Nashughulika na shughuli zangu za kawaida kama ikiwepo ufugaji, lakini pia mimi pia ni kiongozi chama cha wafugaji mkoa wa Morogoro, mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo bado nashughulika na changamoto nyingi za wafugaji katika mkoa wa Morogoro. Nataka nizungumzie swala la kuhusiana na wajane au kina mama ambaye amefiwa na waume zao ambaye ni wajane. Huko zamani jamii yetu, mimi ni Masai, jamii yetu ya Kimasai huko nyuma, enzi ya mababu na mababa, tulikuwa sisi akipatwa na tatizo la kufiwa, wajane akifiwa na mume zao, kwa sababu sisi huko nyuma tunakuwa na nasema ndoa za mitara, kwa maana ya wake wengi. Tulichokuwa kifanyika huku kwetu Umasaini, sisi tulikuwa mtu akifa basi kikao cha familia inaketi. Baada ya kuketi kujua kwamba wajane watarisiwa na nani, sisi tulikuwa tunarisi moja kwa moja, tulikuwa tunarisi mtu akifiwa na baba na kaka yake au mdogo wake, basi yule anayemfuata ndio anaweza kuwarisi wale wake zake wajane. Sisi tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu kubwa ambaye inapelekea sisi tufanye hivyo kurisi wajane, kwa sababu unakoo na koo, lakini mtu akifa basi ili familia ile ya marehemu asije wakapatwa na matatizo ya kukosa mwangalizi wa karibu. Kwa hiyo wanarisi wale wake wajane na ataendelea kuwatunza wale watoto kama watoto wake. Ndivyo ilivyokuwa akifanyika enzi ya mababu, enzi ya mababa, enzi ya mabibi, enzi ya mama zetu. Ili familia iendelee kukaa chini ya uangalizi ya ile ukoo endelee kuendelea, isije watoto wakaenda labda wakaenda wakachukuliwa na familia zingine au na ukoo mwingine, lakini watoto waendelee kubaki, wajue kwamba hawa ndio ndugu zetu, huyu ndio baba. Hata wakati mwingine unakuta watoto akiulizwa kwamba baba yako ni nani, anamtaja huyu baba ambaye yupo hai, lakini baadaye wakishakuwa wakubwa tu wazima, basi hata kama hajasaliwa na yule aliyokufa, lakini anaendelea kumtambua huyu, lakini baadaye akiwa wakubwa wanaambiwa kwamba ninyi sio watoto wa huyu, bali ni watoto wa baba yenu alikufa mapema, kwa hiyo huyu ndio alikuwa baba yenu mlezi. Lakini bado ni baba yenu kwa sababu inatokana ni mtu na mdogo wake na baba yenu, au mtu na kaka yule aliyofariki ni kaka, huyu ni mdogo, au huyu ni mkubwa, yule aliyofariki ni mdogo, kwa namna yoyote ile itakavyokuwa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, sisi tulikuwa tunafanya hivyo huko nyuma, lakini baada ya siku na maisha ya kuendelea na mambo kubadilika, kwa sasa hivi haya mambo bado yapo, lakini hayako kama ilivyokuwa mwanzo. Ninasema haiko kama ilivyokuwa mwanzo kwa sababu unakuta wakati mwingine sasa unakuta wamama wengine hawataki kurisiwa. Hiyo inapelekea kikao kukaa na kujaribu kuwekwa, kupewa nafasi ya kuwa na mji wake, lakini kuwa na watoto wake, lakini uangalizi ya ndugu ya marehemu bado iko pale pale. Kama mambo itatokea nini inafanyika, mambo ni mengi. Mtoto anaweza kaolewa wa kike au mtoto wa kiume anaweza kaoa, bado anayewajibika kwa mambo hayo kuwa msimamizi ni yule. Bado itakuwepo na mrisi, lakini itakuwepo ni siku hizi mambo mengine yamebadilika katika familia zingine. Nasema hivyo kwa sababu familia sasa hivi hatofautiani. Una familia zingine ambaye sheria wameanza kuregeza, lakini una baadhi ya familia ambaye bado mambo inashikilia yale yale.
Lakini sisi kwa utafiti tuliofanya, mimi nikiwa kiongozi ya wafugaji, ni kwamba ninaona kwamba zile familia ambaye wamepunguza baadhi ya sheria ya kimila ambaye ilikuwa inamlazimisha wajane wakae chini ya kuolewa na chini ya sheria kama mume wake. Sasa hivi familia zingine ameanza kuregeza na kuona kwamba kama mama hataki kulisiwa basi akakae kwenye mji wake na watoto wake, anapewa na mali yake aliyoachiwa na mume wake, lakini bado itakuwepo na mwangalizi ambaye anaweza kuangalia ile familia. Lakini baadhi ya familia bado wanashikilia bango ile ile. Lakini pia una mambo kama magonjwa ikiwepo janga la ukimwi ambaye sasa hivi ipo miongoni ma wanadamu. Hiyo inapelekea watu wengine kwamba ulisi wake inalisi kwa sheria ya kuwa mwangalizi, lakini sio kwamba anawafanya wale kama wake zake. Una watu wengine ambao tayari wameshatambua jambo hilo na hawako tayari kuendelea kumoa wale wake wa marehemu, bali ataendelea kuwa msimamizi kama mwangalizi wa familia. Lakini jambo la kulisi na kuoa kabisa bado lipo kabisa. Naweza nikasema watu ambao tayari wameshaanza kubadilika ndio wachache. Wale ambao bado wanaendelea kulisi ndio wengi. Kwa hiyo haya ndio taarifa, ndugu mtangazaji, ambaye nataka niseme kwa mambo ambayo inafanyika katika jamii yetu ya Kimasai. Asante sana.
Kuna kesi ambazo umewahi kupokea kutokana na wewe kuwa kiongozi za kuhusiana na wamama hao wanaokuja kulalamika ambao baadhi waliorisiwa?
Ndugu mtangazaji, mimi ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji mkoa wa Morogoro. Kazi nyingi ambayo mimi nayafanya kwenye swala la mambo ya kulisi wajane au kutokulisi kwetu, kwangu mimi bado sijawahi kupokea kesi ya namna hiyo, bali sisi ambaye kitu ambayo tunasimamia ni swala la kuwasomesha watoto. Kuwasomesha watoto bila, kwa sababu jamii kama wajane wanapata changamoto sana katika swala la kuwasomesha watoto, kwa sababu unaweza kukuta wajane hawana uwezo. Sasa hapo ndio inatokea changamoto. Lakini wajane kama wana uwezo, labda wana mali ambayo ameachiwa na waume zao au mume wake, basi wale hawana shida sana, kwa sababu wana uwezo wa kuweza kumudu kuwasomesha watoto wao. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, swala kubwa ambayo tunasimamia ni swala la kusomesha watoto, kwa sababu bila kujali mjane ama sio mjane, jamii yetu bado wana tabia ya kutoa watoto shuleni wakiwa wanasoma na kwenda kuwaosa watoto wa kike. Changamoto bado ni kubwa kwenye swala la watoto wa kike katika jamii yetu ya Kimasai. Wengi wanathamini ng'ombe badala ya kuthamini swala la elimu. Na ndio kauli mbiu kubwa ambayo sisi tunasimamia kama viongozi wao kuhakikisha kwamba watoto wanasoma. Tukiona mtu anaenda kutoa, tukipata taarifa tu, hatusiti kwenda kuwaona kwani wametolewa, na tukiona mazingira ni mazingira ya kunyanyapaa watoto wa kike, basi bila kupoteza muda tunawapeleka polisi, hatimaye tunahakikisha kesi inaenda mahakamani na mtoto atarudishwa kwa yule aliyomuoa, na yule anakamatwa na baba yake mtoto, wote watakamatwa na pelekwa polisi na mahakamani. Lakini mambo mengi inafanyika sisi na sisi bila kujua.